Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Goli mawili na alama tatu siku ya leo amezikomba basi kuweza kuwafikisha pazuri katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiongoza Yanga wakifuata Simba kwenye msimamo huo. Nipo na shabiki wa Simba Sports Club K Mziwanda, karibu tuzungumze naye. Nimemkuta leo amekaa peke yake hivi, ni mara chache kumkuta K amekaa peke yake.
Yeah.
Ukiona Kobe kainama anatunga sheria. K, habari?
Yeah, niambie. Eh bwana, salama. Tunamshukuru Mungu kwa matokeo. Congratulations. Nitaanza kuwapongeza Geita Gold, wamepambana. Hongera kwao. Yeah, so hata wachezaji wetu wamepambana. Lakini nimeona mchezo wa tofauti leo kwa sababu sisi tuna gemu mbili ambazo ni kubwa mbeleni. Tuna mchezo Jumaa tarehe 5, lakini pia tuna mchezo tarehe 11. Yote hiyo ni michezo ambayo inahitajika energy na kitu kikubwa kwa wachezaji. So congratulations kwa pale ambapo wamejituma, tumeridhika na kikubwa tumepata ushindi wa matokeo matatu ya pointi 3. Lakini kikubwa ambacho nataka kuzungumza leo ni kwenye lengo la kujenga soka letu la Tanzania. Ukitazama mpira ambao umechezwa leo, unaweza ukaangalia goli ambalo limefungwa kwa upande wetu. Kwa tafsiri ya mwamuzi, ana tafsiri Shomari Kapombe ameanguka. Na hii inaizungumza target yangu na lengo langu, naona kuna kizazi ambacho kinakuja. Zinapocheza timu kubwa mbili ambayo ni Simba labda na Yanga, kuna makosa waga yanafanyika sana. Kama kuna mtu anatakiwa kupewa haki, apewe haki. Kama kuna mtu anatakiwa kunyimwa haki kwa makosa, anyimwe haki kwa makosa. Tusionyeshe kuwakandamiza wadogo kwa sababu ni kuna timu kubwa. Kwa sababu lengo letu ni kukuza ligi yetu. Tunaikuza vipi ligi yetu? Ni hizi timu ambazo zinachipukia, zinapanda ligi kuu. Tunatamani tuone siku moja ushindani. Of course sisi kama Simba tunataka kuchukua ubingwa huu mpaka tutakapochoka, lakini tunataka kuona pia na timu nyingine zinaendelea kufanya vizuri. So kwa upande wangu nawapongeza Geita Gold, wamepambana sana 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 sana. Japokuwa mapambano yao mara nyingi huwa wanaelekeza kwenye timu kubwa, ingekuwa vyema zaidi kama timu ndogo na timu ndogo nazo zikikutana basi zielekeze mapambano kama wanavyoelekeza kwenye timu kubwa. Kwa hiyo binafsi yangu nimefurahi na nawapongeza wachezaji wetu, naamini kabisa tutashinda siku ya tarehe 5. Kesho watu wanasafiri wanaelekea Zambia. So naweza pia nikapata bahati ya kusafiri. Kama sitapata bahati ya kusafiri basi inshallah, lakini natarajia kusafiri kuelekea Zambia. Kwa hiyo binafsi yangu nimefurahi leo, nimefurahi, nimeona kile kikosi cha leo ni kikosi cha msituni. Yeah, maana sisi tuna vikosi vingi sasa hivi. Tuna mambo mengi sasa hivi.
K Peter Banda amefunga goli lake la kwanza. Peter Banda huyu watu waliokuwa wakisema bado mdogo, bado mbichi, lakini ndo tuseme tayari gari ndo linaanza kuwakawaka hivi.
Sio Peter Banda, unamkosea heshima, anaitwa Daktari Peter Banda.
Ucho naye anaitwa Doctor ujue.
Anaitwa Daktari Peter Banda, Peter Banda, dokta mdogo, lakini yani sura ya upole kajisemea Baraka Mpenja, sura ya upole lakini anasakata kabumbu kweli kweli. Kwa hiyo kuna wakati mashabiki tunatakiwa tusiangalie sana upande wa matokeo ama kumjaji mtu kwa kuona mechi mbili, mechi tatu, mechi nne, mechi tano. No, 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 no. Lazima tuwape wachezaji wetu muda. So Peter Banda anahitaji kupewa muda na anaonyesha, ana improve kwamba akipata nafasi anaweza kuitumia na akafanya kitu. Kwa dakika alizocheza umeona mwenyewe kwamba namna gani ambavyo Peter Banda amefanya. Ametupatia goli la kwanza, lakini pia umeona mchango wake kwenye timu. So congratulations, naamini wachezaji wote ambao wamesajiliwa na timu ya Simba ni wazuri na wana viwango. Ni swala ambalo linatakiwa lifanyike kwa mashabiki, tuwape muda wachezaji. Hatukuwahi kulamba jike, sisi siku zote tunalamba dume kwenye masuala mazima ya usajili. Kuna mtu kama Duncan Nyoni, Sako, Kanuti mwache kama alivyo yule. Yule anakaba mpaka hewa. Kwa hiyo mwacheni kama alivyo. Kwa hiyo unaona mwenyewe ni kwa jinsi gani ambavyo tumesajili vizuri. So binafsi yangu nimemuona Banda na bado naamini kwamba kuna makubwa yatakuja zaidi ya haya ambayo yametokea siku ya leo. Yeah.
Bernard Morrison kiwango kinaongezeka kila siku. Kuna ni Simba?
So Bernard Morrison. Bernard Morrison, wakili msomi, BM3, zee la kukera, mtu ambaye anaweza kuwalalisha watu na suti au kuwafanyisha watu akavaa suti na jua kali la Dar es Salaam. Ni Bernard Morrison, wakili msomi. Kwanza najua kwa nini kuna watu ambao walikuwa wakisumbuka na Bernard Morrison. Walikuwa wana haki ya kusumbuka naye kwa sababu ni mchezaji mwenye kiwango. Sasa hivi unaona anarudi kuna utulivu, ameingia super sub, amepiga foul.
Amecheza Mzamiru Yassin goli. Kwa hiyo binafsi yangu namuona Bernard Morrison ambaye yule ambaye sisi tunamhitaji na naamini atafanya makubwa sana. Ya, atafanya makubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuendelee kushikamana na wachezaji wetu kila siku. Bernard Morrison sisi tunawaalika tarehe 11, waambieni waje. Watachagua sasa Alwatan tarehe 11 wanataka kikosi kipi? Wanataka kikosi cha msituni ambacho kimecheza leo, wanataka kikosi cha angani ama cha ardhini? Wanataka kikosi gani? Cha baharini ama cha nchi kavu? Wanataka kikosi gani? Cha jua ama cha mvua? Wanataka kikosi gani? Wao wenyewe wajichagulie. Hatutaki kuwachagulia ili tukaonekana kama sisi tumeleta lawama. Kwa hiyo wajichagulie tarehe 11, ndugu zetu, mnataka kikosi gani? Yaani mnaitaka Simba ipi? Simba ya mvua, Simba ya jua? Lakini kitu ambacho mimi mwenyewe sijakipenda kwa ambacho wametufanyia viongozi wa Simba, sijapenda na sijapendezewa, na mashabiki wengi wa Simba hawajapendezewa. Pale ambapo tu wao wameamua kufanya kwamba kutuambia kwamba kocha wa Simba ana CV ya kufundisha mpira baharini, na hawakusema, wamekaa kimya. Sasa inakuja kuwa cost watu wengine. Kwa hiyo binafsi yetu sisi hatujapendezewa. Kwa hiyo tumekuja kujua juzi kwamba kocha kumbe ukiachana na kufundisha Real Madrid, tunawakumbusha tu kocha amefundisha Real Madrid. Kwa hiyo mkono ule mshika Ronaldo umekuja kumshika Bernard Morrison BM3 zela kukera. Na kitu kingine ambacho kimeniumiza ndio hicho bwana, kwa nini hawakusema kwamba kocha anasifia kufundisha mpira baharini wakakaa kimya? Hatujapendezwa nacho.
Kwa sasa tunaruhusiwa kutuma salamu. Disemba imefika. Leo ni Disemba 1, zimebaki siku 10 tu.
Yeah. Chache zinahesabika, zinahesabika.
Chache mno.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu Alwatan, wachague wao tarehe 11 wanataka Simba ipi? Simba ya mvua ama Simba ya jua? Ipi wachague? Alafu wao watajipangia wanataka nani aanze, wanataka kikosi gani kianze, kikosi cha msituni, kikosi cha angani ama kikosi cha nchi kavu. Kwa hiyo wajichagulie tarehe 11 wanataka kipi. Hatutaki kuwapangia tusije tukaonekana tumetoa lawama. Ila wajue pia kocha anasifia kufundisha mpira angani na baharini. Ila hatujawaambia, tunahamisha tunaongea kwa vitendo. So binafsi yangu tarehe 11 ni dabi ya Kariakoo, dabi kubwa. Naamini kila timu itaingia kwenye ushindani. Na sisi binafsi yetu tunachokitaka ni pointi 3 tu. Hakuna ambacho tunakihitaji chengine, ni pointi 3. Kwa hiyo binafsi yangu I feel happy kuona kwamba dabi inakaribia. Mimi ninachowatumia salamu, waambieni waje na watengeneze basi mapema, kwa sababu sio wakataka kukimbia afu basi likakwama njiani hapo getini pale wakashindwa kutoka. Tutarudisha uwanjani kwa nguvu. Waambieni waje.
Okay, mimi nakushukuru bwana. Wataambiwa waje.
Waambieni waje, waambieni kabisa wachague kikosi.
Kaka, mbona niangalie mwenzako kuna kitu unataka kuniambia?
Kwanza naitwa Ruben Jacob. Mimi niko tofauti kidogo. Kwa mchezo nilivyouona, mwalimu alikuwa na plani nyingine kabisa kwamba ilikuwa apumzishe kikosi kile cha maangamizi. Unaona, alikuwa apumzishe kikosi cha maangamizi kinaenda Zambia. Lakini kadri muda ulivyokuwa naenda akaonekana watoto sasa watakuja juu kutupanda kichwani sasa. Ukaona kocha akawa ameweka kikosi angalau cha kuwatuliza, yani kikosi cha kutuliza ghasia, kuwagonga gonga kidogo na watulie, walikuwa wanataka kuleta fujo. Umeona? Ndio hicho ambacho nimekiona mimi. Kwa hiyo kikosi chetu ni kizuri na wanasimba wategemee ushindi, kombe ni letu. Wale wametangulia tu na baskeli ya mabua, lakini wenyewe.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.